Kwa muda mrefu, na actually tumekuja hapa Tanzania kwa miaka hiyo hiyo ya 70, na miaka ya 70 kama tulivyosikia kulikuwa na program 10, tumesikia kwamba mwaka 32 ndani ya miaka 25 tulikuwa faru wanataka kutoweka kabisa. Kwa hiyo WWF tulianza harakati za kumwokoa mnyama faru na tukaingia kwenye wanyama wengine, lakini faru mpaka leo faru yuko kwenye matatizo makubwa, na kama tulivyosikia leo amebakiza stage moja pekee atoweke kabisa. Kwa hiyo hii inatufanya wote WWF dunia nzima na wadau wengine kujitahidi kuhakikisha kwamba hilo halitokei. Na kwa hiyo mwaka 2010 wenzetu wa WWF South Africa, na nchi ambayo imeathirika sana na kupotea kwa faru ni South Africa. Na mwaka 2010 WWF ilianzisha hii World Rhino Day, na leo ime peak speed. Hatujawahi kucelebrate hii hapa nchini, hii ni mara yetu ya kwanza. Kwa hiyo tumeamua kufocus on wanafunzi, ndio maana tuko Chuo Kikuu cha Dar es Salaam leo, tuko hapa Nkrumah, tumewaleta wanafunzi wa vyuo vikuu mbalimbali, tumewaleta vijana wa kutoka shule za sekondari waje hapa wazungumze na wadau, lakini wazungumze na taasisi za serikali ambazo zinajihusisha kwenye conservation ya rhino. Wamekuja watu wa TANAPA TAWIRI, wamekuja watu wa TAWA, wametoa mihadhara hapa. Kwa hiyo tunafikiri kwamba youth ndio future decision makers. Tukiweza kuwa engage mapema tutapata mambo mazuri huko siku zijazo. Lakini of course WWF inafanya mambo mengi. Kuna Rhino Conservation Strategy ambayo tunaisaidia serikali kumalizia, na tumeamua kutoa mchango wa shilingi za Kitanzania milioni 800 ndani ya miaka miwili ku operationalize mradi huo, na tunaendelea kufanya kazi na wenzetu wa TAWA na taasisi nyingine kuhakikisha kwamba faru hawatoweki Tanzania na faru hawatoweki duniani. Na leo tulikuwa tuwe na shamra shamra zaidi, lakini tunaungana na Watanzania wenzetu. Nchi iko kwenye maombolezo na kuna wenzetu wamepata ajali kule Mwanza. Kwa hiyo hii imechukuliwa kama ni kongamano tu, lakini tulitaka iwe na shamra shamra zaidi. Labda niseme tu kwamba tulikuwa tufanye hali kama hii kule Tunduru, lakini kule Tunduru tumeahirisha zile harakati za kule kwa sababu ya ajali hii, na tunafanya haya mambo kila mwaka. Kwa hiyo tunategemea kwamba mwaka ujao tutaweza kufanya kwa nguvu kubwa zaidi, kwa sababu sasa tuko kwenye maombolezo.
Naitwa Dr. Emmanuel Masenga, ni mtafiti wa wanyamapori kutoka Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori Tanzania. Leo na siku ya Faru Duniani kwa leo tumeiazimisha hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambako tumeshirikisha wadau mbalimbali wa uhifadhi kutoka sehemu mbalimbali. Nikisema wadau mbalimbali ninamaanisha wenzetu tunaofanya nao kazi kwa karibu, Hifadhi za Taifa Tanzania, TANAPA, Idara ya Wanyamapori wanaosimamia mapori ya wanyamapori Tanzania TAWA, wadau wengine wa uhifadhi kama WWF na wengine ambao wameshindwa kufika, mfano Ngorongoro na wawakilishi wengine. Kwa ufupi kabisa, faru weusi wamekuwa wakitoweka barani Afrika. Mnamo mwaka 1970 hawa faru barani Afrika tulikuwa na faru wapatao 65,000, na kwa Tanzania kwa kipindi hicho ilikuwa na faru wapatao 10,000, lakini ilipofika miaka ya 90 faru walipungua barani Afrika na kufikia angalau faru 2,005.
Lakini 2500, lakini baadaye faru wakapungua miaka ya 95 wakawa wachache kabisa. Hapo ndipo serikali pamoja na wadau mbalimbali walipoona ni muhimu kuhifadhi wanyama hawa, na katika kuhifadhi wanyama hawa ilionekana ni jukumu letu sisi sote, wadau wa ndani na wadau wa nje, kuweka mikakati ya kuwahifadhi faru hawa. Katika kutimiza mkakati huu, Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori Tanzania TAWIRI ikishirikiana na wadau imeandaa mpango mkakati wa kuwahifadhi faru kwa kuanzia kipindi cha mwaka 2018 hadi mwaka 2023. Mpango mkakati huu umeainisha mbinu zote ambazo zinahitajika katika kuhakikisha kwamba faru wanahifadhiwa kwa karibu na idadi yao inatakiwa iongezeke ili waweze kutumika katika utalii. Na kwa sababu kwa sasa hivi serikali yetu imeweka mkakati kabisa wa kukuza utalii, na kwa maana hiyo ni lazima tuwahifadhi faru hawa na wanyama wengine kwa karibu kabisa ili waweze kutupatia pato la nchi. Lakini katika kuhifadhi faru hawa tunapata changamoto nyingi sana. Changamoto mojawapo tunayoipata ni bado kuna matatizo ya ujangili katika kuwalinda wanyama hawa. Tunapata matatizo ya ongezeko la watu na mifugo karibu na maeneo yetu yaliyohifadhiwa, lakini pia tunapata changamoto ya vitendea kazi katika kufanya kazi hii. Basi kwa sababu hizi ni changamoto ambazo ziko katika utendaji wetu, hizi ndizo changamoto ambazo tunazipata wakati tunapofanya shughuli zetu za utafiti katika kuhakikisha wanyama hawa wanaendelea kuwepo kwa ajili ya matumizi ya vizazi vya leo na matumizi ya vizazi vijavyo.